Kaunti ya Homa Bay imetia sahihi mikataba 9 na wawekezaji katika sekta mbalimbali ikiwemo afya na ile ya kilimo. Mikataba hii itawezesha kaunti hiyo na ile ya Migori kuwekeza katika mafuta ya mawese. Haya yanajiri katika siku ya pili ya kongamano la uwekezaji la kaunti hiyo ya Homa Bay. Martin Munene ana maelezo zaidi.
Ni siku ya pili ya kongamano la wawekezaji la Homa Bay ambapo kinara wa Azimio Raila Odinga alikuwa mgeni wa heshima. Gavana Gladys Wanga akisema kuwa lengo kuu la kongamano hili ni kuleta wekezaji ili kuboresha uchumi wa kaunti hiyo na kuinua hali ya maisha ya wakazi.
We have signed an MOU here with RVP to come and establish a ginnery here in Homa Bay, because currently our farmers are taking their cotton all the way to Salawa in Baringo. And once that cotton goes, it means our farmers are selling the lint and they are selling the seed all at the same time. Yet the seed can produce oil and produce seed cake, and we can have the value chains that can remain here even with our women.
Kadhalika, Wanga akieleza kuwa nafasi za ajira kwa wakazi zitaongezeka na gatuzi hilo liweze kuongeza hela wanazopata kama kodi kutoka kuimarika kwa biashara. Raila Odinga naye akishikilia kuwa wataendelea kushika mkono juhudi zozote za kuboresha serikali za kaunti, kwani ni mmoja wa wale walioshabikia sana mfumo wa ugatuzi.
Our counties are managed by some of the most experienced politicians and technocrats in this country who have very clear ideas of what needs to be done. If only they could get the support. Homa Bay is striving to create a space and cut a niche that is very much in order.
Seneta wa kaunti hiyo Moses Kajwang' pia akiwarai wakazi walio nje kuwekeza nyumbani pamoja na Wakenya wengine pasipo kutegemea wekezaji kutoka nchi za nje.
Let us focus on local investors. A lot of young people, probably people within my demographic, with a little disposable income, are now putting their money in infrastructure bonds, yielding them 16 to 17%, or money market funds. I want to encourage the investment corporation that we are establishing in Homa Bay today to build a proper pipeline of bankable projects so that our middle class and our professionals can move their money from commercial banks and bring it so that we can open the potential around Lake Victoria.
Serikali ya kaunti ya Homa Bay tayari imetia saini mikataba 9 katika sekta tofauti ikiwemo afya na pia kilimo. Mkataba mmoja wa kilimo ukiwa ni kuimarisha uzalishaji wa mafuta ya mawese. Martin Munene, Runinga ya Citizen.